Karibu tuendelee kukujuza yale yaliyojiri mahakamani leo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2026. Wanaingia mawakili wa serikali hapa mahakamani, theni kaingia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa anasindikizwa na kundi la askari wa magereza, wapo wengi kama kawaida yao. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kaingia na vibe la kutosha na wanachama na wananchi waliojitokeza mahakamani hapo wanapiga makofi mengi ya shangwe hapa. Sasa inapigwa ile sauti ya High Court, watu wote ndani ya ukumbi wa mahakama wanasimama, majaji wanaingia, wapo watatu wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru, wameketi kwenye viti vyao tayari. Karan anasoma kesi namba ambayo ni namba 19605 ya mwaka 2025, Jamhuri versus Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini. Anasimama wakili wa serikali Nasoro Katuga, anatambulisha jopo la mawakili wa serikali na mtuhumiwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Wakili wa serikali anasimama anasema kwamba wana maombi mawili ambayo wanaomba kuyawasilisha. Jaji anasema tuendelee. Wakili wa serikali anasimama anasema maombi hayo atayawasilisha wakili Katuga. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anasema kwamba waheshimiwa majaji, upande wa jamhuri tuna maombi mawili. Ombi namba moja, baada ya kupitia ushahidi ambao umeshatolewa hapa mahakamani na mashahidi waliobaki, baada ya kuangalia agreed facts, upande wa jamhuri unaona ni ushahidi toshelezi, hivyo tunaitaarifu mahakama kuwa upande wa jamhuri unafunga ushahidi wake na kwamba tunaomba imark kwamba upande wa jamhuri umefunga kesi hiyo. Lakini ombi la pili wamesema kwamba ingawa hakuna kifungu kinachoonyesha majumuisho ya no case to answer, mimi naliita kuwa ni kosa ambalo sio kosa zoefu, hasa kwa jinsi tunavyomtuhumu mtuhumiwa kulikomiti. Hivyo tunaomba tufanye submission ya no case to answer. Jaji Ndunguru anamuuliza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kama ana chochote cha kusema. Tundu Lissu anasema kwamba kwanza, kuhusiana na kufunga kwa kesi kwa upande wa mashtaka, hilo sina shida nalo, nilisema toka wiki iliyopita tayari wameshakata pumzi. Watu wanacheka hapa mahakamani. Kuhusu ombi la pili, wakili Katuga anasema kuwa japo hakuna kifungu, mimi nasema kwamba kifungu kipo pale ambapo ushahidi wa upande wa mashtaka umefungwa, na kwamba pale ambapo mahakama inaona hakuna kosa ambalo mtumiwa anatumiwa nalo, then mahakama husikiliza pande zote mbili kama kuna kesi ya kujibu au la. Kifungu cha 312 kwenye mabano 1 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka, naomba nikisome hapa. Tundu Antipas Lissu anawasomea kifungu hicho. Amemaliza kusoma kifungu hicho, anasema kwamba hivyo, waheshimiwa majaji, kwa practice mtuhumiwa ndiye anayeanza kuwasilisha hoja za kama ana kesi ya kujibu au la. Mimi niko tayari kuanza, waheshimiwa majaji. Akasema asanteni, ni hayo tu. Sasa hapa tunakuja kwa upande wa mawakili wa serikali, wanasema kwamba huyo ni Nasoro Katuga anawainamia mawakili wa serikali, ni kama kuna jambo hivi wanalijadili. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anainuka hapa, anasema kwamba waheshimiwa majaji, mtuhumiwa amewaalika kwenye kifungu cha 312 kwenye mabano 1. Hii inahusu no case to answer. Mimi nimewaalika kwenye case to answer. Waheshimiwa, hicho kifungu alichokitumia inasema statement iliyotumiwa Itatuleta kwenye tafsiri tofauti tofauti na nature ya kesi hii, alafu kinazungumzia mawakili wa pande zote mbili, akizungumzii mtuhumiwa ambaye hajawakilishwa. Ndio maana nikasema hakuna kifungu mahususi, hii inabaki kuwa discretion ya mahakama, lakini upendeleo wetu tunaiachia mahakama. Kuna written submission na kuna all ambayo bado mahakama hii haijaamua. Waheshimiwa, at this instant hatuthibitishi guarantee ni premises case to answer. Anasimama hapa Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba waheshimiwa majaji, hilo jambo ni dogo na ni dogo sana, alitaki majadiliano makubwa hivyo. Kifungu namba 312 kwenye mabano 1 inaipa wajibu mahakama na siyo discretion. Kifungu kinachozungumzia no case to answer hakuna mahali inaonyesha case to answer. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anasimama na kusema kuwa waheshimiwa majaji, mimi sijasema hayo, naona mtuhumiwa anajielekeza kwenye mambo mengine, labda kama ni off record. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema waheshimiwa majaji, naomba mniache nimalizie. Jaji Ndunguru anawasha kipaza sauti hapa, anasema Jaji Ndunguru baada ya kuwasha kipaza sauti akasema kwamba sasa basi mtuache sisi tuamue hilo. Uzuri wote mnakubaliana kuwa mnafanya submission. Wakili wa serikali Katuga anasema, wakili wa serikali na Tundu Lissu wanasema sawa, waheshimiwa majaji. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anawasha kipaza, anasimama na kusema kuwa naomba mshtakiwa apewe ile East Africa Law Report aliyopewa na wakili wake wa research. Mheshimiwa Tundu Lissu anakabidhiwa hapa. Jaji Ndunguru anasema kwamba mshtakiwa, rudia ile reference. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema mimi nilikuwa na nukuu tu ile section namba 312 kwenye mabano 1, na kwa mujibu wa ile mimi ndio nilikuwa napaswa kuanza, hivyo naomba kuanza. Jaji Ndunguru anasema prosecution. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anasema sisi hatuna pingamizi waheshimiwa. Jaji Ndunguru anasema kesi upande wa mashtaka imefungwa na mnapaswa kusubmit kwa mdomo. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba waheshimiwa majaji, baada ya kusikilizwa ushahidi wote wa upande wa mashtaka na mashahidi wote 17, naomba kutoa hoja kwamba upande wa mashtaka umeshindwa kabisa kuthibitisha kwamba kuna prima facie cases ya kuwezesha mahakama hii kumtaka mshtakiwa ajitetee. Sasa waheshimiwa majaji, prima facie cases ni kitu gani? Waheshimiwa majaji, hapa Tundu Lissu sasa anaanza kufafanua kwamba prima facie case ni prima facie evidence, kwamba ni ushahidi wa mshtakiwa unaotolewa na upande wa mashtaka ambao usipojibiwa kwa ushahidi wa utetezi mtu anafungwa au analipa fine, ambapo kwa kesi kama ya uhaini mtu ananyongwa. Kama upande wa mashtaka umetoa ushahidi ambao hata mtuhumiwa hawezi kujibia au kujitetea, then hakuna hatia. Tundu Lissu akaendelea kwamba sio ushahidi wa mwisho katika kesi. Ushahidi wa mwisho ni ule unaomjumuisha au unaojumuisha ushahidi wa utetezi. Hivyo prima facie kesi ni ushahidi wa upande wa jamhuri.
Msingi wa kisheria wa prima facie case to answer ni kifungu cha 312 kwenye mabano 1 ambacho nimeshakisoma. Hiki kimefanyiwa maamuzi mengi za mahakama za juu ambacho kimetengeneza misingi ya kisheria, yani legal principle, kuhusiana na ni nini kinapaswa kufanyika kuhusu au kuhusiana na hoja ya hakuna kesi ya kujibu. Kesi ya East Africa ya Lumumba versus Public, kesi nambari 332. Hapa akanukuu kifungu kwamba kuanzia kifungu namba 34 hadi namba 335. Hii ina umuhimu ule wa kesi ya Mkisa Biscuit kwa namna ilivyoweka msingi wa kisheria. Mheshimiwa Tundu Lissu anasoma citation ya kesi hiyo. Mahakama inasema kwamba haitoshelezi tu kuwa na ushahidi mwingi uliotolewa tu, lazima ushahidi huo mwingi uwe na uzito wa credibility. Waheshimiwa majaji, msingi huu ulikubaliwa na mahakama hiyo ya rufani katika kesi ya Murin versus Jamhuri ya mwaka 1967 EA 542 na UK 544. Mahakama ilinukuu approval ya uamuzi wake wa miaka 10 kabla ya kesi. Sasa hapa Tundu Antipas Lissu baada ya kuwapitisha kwenye somo hilo, anaendelea kusema kwamba waheshimiwa, hapa Tundu Lissu anaendelea kuwasomea hapa kwamba katika kifungu cha 546 cha Criminal Procedure Code ambacho kwa sasa ni kifungu cha 312 kwenye mabano 1, kwamba masharti ya kifungu cha 246 ambacho sasa ni hizi 312 kwenye mabano 1 ni lazima wajibu wa kuthibitisha mashtaka upo kwa upande wa mashtaka, na sheria yetu inaweka wazi kwamba endapo utashindwa kuthibitisha, basi mahakama itapaswa kumwachia mtuhumiwa. Maamuzi yote haya yanasema kama mahakama itamuita mtu ajitetee wakati asipojitetea akutwi na hatia. Hii ni makosa kwa mujibu wa kesi ya Mrini versus Republic. Lakini mahakama ya rufani ya Kenya katika kesi ya Anthony Njue Njeru versus Republic ya mwaka 2006 na yenyewe ilikubali msimamo wa kesi ya East Africa. Lakini akaendelea kusema kwamba kesi ya Republic versus Bernard Luangu, kesi ya mwaka 2025, kesi nambari 11026, pia imekubali msimamo huo, ambapo kesi nyingine ni kesi ya Republic versus James Ogogwa na and others ya mwaka 2025, kesi nambari 11403. Mahakama ilikuwa ikijadili kifungu ambacho kinaendana na kifungu chetu cha 312 kwenye mabano 1. Waheshimiwa majaji, baada ya kuweka huo msingi, naomba nizungumzie kesi ya uhaini inayonikabili. Hii siyo kesi ya kwanza katika nchi yetu, ni kesi ya tatu. Kesi mbili zilizotanguliwa ziliamriwa final. Kesi ya Grey Kung Matata na wenzake versus Jamhuri ya mwaka 1971 EA 496, Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki, na kesi ya Atibugandi na wenzake TRL TLR katika kesi ya Gray Likungu Matata, mahakama iliweka masharti matatu ya kuthibitisha uhaini. Sharti la kwanza ni utii kwa jamhuri au raia. Jambo la pili ilikuwa ni nia ya kuweza kutenda kosa, lakini jambo la tatu ilikuwa ni nia ithibitishwe kwa maandishi au matendo. Waheshimiwa majaji, msimamo wa mahakama wa kesi ya Gray Likungi Matata ulikubaliwa wote katika kesi ya Tanzania ya Atibugandi katika ukurasa wa 13 wa kesi ya Atibugandi na wenzake, ambapo iliongeza mengi kwa kujiuliza, je, maneno matupu yanatengeneza uhaini? Na majibu yapo katika ukurasa wa 55 kuwa maneno matupu sio matendo ya wazi kwenye kosa la uhaini, isipokuwa hayo maneno yaelezee kitendo cha uhaini, lakini kusema tu tunataka kuipindua serikali, hayo ni maneno tupu. Lakini katika ukurasa wa 67, ijapokuwa ni sahihi kuwa maneno ni maneno matupu, ikiwa maneno yanayotumiwa na mtu mmoja yanaweza kuwa uhaini yakitumiwa na watu zaidi ya mmoja. Ushahidi unasemaje kuhusiana na nia? Ushahidi haujathibitisha kama kulikuwa na kosa la kuweza kutenda uhaini. Waheshimiwa majaji, kifungu cha 39 kwenye mabano 2d kinasema lazima kuwe na nia ya kuweza kuitisha au kuitishia serikali au bunge au mahakama. Shtaka ambalo liko mbele yenu waheshimiwa majaji linasema maneno yafuatayo: Tundu Lissu akiwa chini ya utii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alionyesha nia ya kuweza kutenda kosa la uhaini. Sheria inasema kwamba kosa lazima uitishie serikali, bunge au mahakama. Kwa hayo maneno hapa akasema kwamba hapa anasema kwamba kwa hayo maneno bunge, mahakama wala serikali havijatajwa hata mara moja. Swali ni je, serikali imo haimo kwenye hati ya mashtaka? Haimo. Serikali ni nini, waheshimiwa majaji? Serikali ni neno la kikatiba, sio maneno ya kuokotwa na mapolisi mtaani. Serikali imetafsiriwa katika ibara ya 151 kwenye mabano 1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi, serikali. Serikali haiendeshi uchaguzi. Uchaguzi unaendeshwa na Tume ya Uchaguzi. Ibara ya 74 kwenye mabano 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, waheshimiwa majaji, hayo maneno tutazuia uchaguzi, tutakinukisha na mengine yote sio kosa la kisheria. Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 KP ya 7 imeainisha makosa kibao ya jinai ambayo hayo maneno hayamo. Sasa hili kosa la aina gani? Hakuna. In fact, hakuna ushahidi wa kuweza kutenda kosa lolote la jinai kwa sheria ya Tanzania zinazoainisha makosa yatokanayo na hayo maneno walioyaainisha kwenye hati ya mashtaka. Kama sio kosa, hakuwezi kuwa na nia ya kosa la uhaini. Sasa hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea kutupa elimu kidogo hapa Na sisi tutakusogezea elimu ya Tundu Antipas Lissu kama ambavyo anaileta. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba, waheshimiwa majaji, ni muhimu kukumbuka kuwa mimi ni mshtakiwa pekee katika kesi hii, na ikumbukwe katika kesi ya Atibu Gandhi inasema kwamba maneno ya mtu mmoja hayatengenezi uhaini. Kwa ushahidi uliotolewa haujathibitisha nia ya kuweza kutenda kosa la uhaini. Then on the basis kuwa kusipokuwa na prima facie case nitaitwa nijitetee kwa kipi? Ni ushahidi gani? Usipojitetea utanitia hatiani. Ushahidi ukoje kuhusu publication ya Reasonable Act? Lazima kuwe na ushahidi wa machapisho au matendo ya wazi wakati wa pre-trial. Upande wa mashtaka wanasema kwamba mimi nilichapisha maneno kwenye mtandao wa Jambo TV, hivyo uthibitisho wa hayo maneno ulitakiwa uwepo Jambo TV. Sasa waheshimiwa majaji, naomba niwaelekeze katika ukurasa wa 185 wa rekodi za mahakama. Upande wa mashtaka ulionyesha ushahidi wa nyaraka 9 na aina mbili za vielelezo ikiwemo video clip, hawajaleta hata moja. Shahidi PW 17 ni shahidi wa pekee wa eyewitness aliyenishuhudia kwenye mkutano. Testimony ya mashahidi. Shahidi PW 17 ndiye shahidi mwenye ushahidi mzito. Alisema yeye na wenzake watano ndio waliorekodi na kurusha. Amesema kwa maneno yake kwa maandishi kupitia kielelezo D16 na ni shahidi wao. Kwa hiyo kama ni tuhuma ya publication sio ya kwangu, sio yangu. Aliyepublish ni P17, PW17 na amesema mpaka leo vipo kwao. Ushahidi wa nani alichapisha hawajajibu. Waheshimiwa majaji walidai wewe ndiye uliyeitisha mkutano. Shahidi wao PW17 au shahidi wa 17 amesema kuwa mwaliko waliupata kwa afisa habari wa Chadema anaitwa Brenda Rupia, na nikamuuliza uliona mimi nikifanya maandalizi nikipanga viti? Akasema hakuna. Kwenye swala la tatu hawajathibitisha kabisa kosa la kuchapisha maneno. Naomba nimalize. Kama hakuna proof ya kucommit treason act, hakuna intention, maana yake ni hakuna prima facie case. Na kama hakuna prima facie case, mkiruhusu nijitetee, mtakuwa mnafanya makosa ya kisheria. Sasa waheshimiwa majaji, msipokubali mnafanyaje? Mnafanya kile ambacho sheria inawataka mfanye kwa mujibu wa kifungu cha 312 kwenye mabano 1, kufanya finding ya kuwa hakuna kesi ya kujibu. Waheshimiwa majaji, naomba kama mtatoa uamuzi mtoe leo, na kama mnaridhika na hoja hii, reason ruling mtatupa baadaye. Hakuna haja ya mimi kurudishwa Ukonga leo. Hili ni la pili. La tatu lipo kwenye kifungu cha 367 cha CPA, yani sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kama mashtaka ni ya uonevu ya kusingiziwa, mnaweza kuamuru mtuhumiwa alipwe fidia. Haya maumivu yangu na familia yangu, nani atafidia? Mashahidi wote 17 mmewasikia, hivyo naomba iamriwe kuwa sina kosa la kujibu, pia ipangwe tarehe nije kuthibitisha madai au fidia yangu. Naomba niwape waraka wa kikosi kazi. Naomba niwape waraka wa kikosi kazi wa Umoja Mataifa, uamuzi wa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2026 unaosema niachiwe mara moja na kulipwa fidia. Hivyo waheshimiwa majaji, msiseme ni kuwa hakuna prima facie case, na kwa kuwa hakuna prima facie case, sheria inawataka muandike finding ya no case to answer. Waheshimiwa majaji, ya kwangu ni hayo tu. Mheshimiwa Tundu Lissu amemaliza na kuketi. Jaji Ndunguru anasema ehe, Jamhuri. Wakili wa serikali Katuga anasimama anasema, kwa upande wetu, kwa nini tunaona mshtakiwa ana kesi ya kujibu ni kutokana na makosa aliyoshtakiwa nayo kwa mujibu wa kifungu cha 39 kwenye mabano 2D. Anasoma kosa kama lilivyoainishwa katika hati ya mashtaka, anaishia kwenye maneno ya uhaini. Anasema kwamba wanasema kitu kimoja sahihi hapa, wanasema kwamba tunahamasisha uasi. Ni kweli tunahamasisha uasi, tutakinukisha vibaya sana. Sasa hapa waheshimiwa DPP versus Philipo Joseph Mtonda katika kesi nambari 10,000, katika kesi nambari 217 rufaa ya jinai ya mwaka 2021. Kesi hii ilisaiti kesi ya Tabu Club na ikarudia maneno ya huyo huyo ya Landmark, kesi namba hiyo hiyo. Sasa hapa mambo bado hayajaisha, ni kama bado kuna wakili wa serikali hapa Nasoro Katuga anaendelea, anasema kwamba kuna kesi ambayo DPP alifungua, kesi ya Morgan Mark versus Jamhuri, kesi ya mwaka 2013, ambapo Katuga anasema kwamba mahakama ya rufani iliendelea mbele kwa kufafanua hii principle ya prima facie case kwa kuangalia ushahidi uliotolewa unajitosheleza kuweza kumtia hatiani mshtakiwa kwenye shtaka dogo au kosa analoshtakiwa nalo. Lakini Katuga anatuambia kwamba ukiangalia kiini cha kosa kwenye mashtaka haya kuna viini vitatu viliweza kuangaliwa. Je, mshtakiwa ni mwenye utii? Je, mtuhumiwa alitengeneza nia ya kuweza kutenda hilo kosa? Na je, alidhihirisha nia yake kwa kufanya kitendo? Katuga anatuambia kwamba waheshimiwa majaji, viini vya kosa la uhaini viliainishwa kwenye kesi ya Gray Likungi Matata, ambapo elementi zilizoainishwa ni kama zile zinazoainisha mtuhumiwa tofauti ya viini vidogo sana ukilinganisha na mazingira ya kosa. Sasa hapa anatuambia kwamba viini vilivyoko katika kosa la Tundu Lissu, aina ya kwanza ni mshtakiwa awe mwenye utii, lakini kiini cha pili katika kesi ya Tundu Lissu kwamba mshtakiwa awe ameonyesha nia ya kuweza kutenda kosa hilo, na kiini cha tatu katika kesi ya Tundu Lissu amedhihirisha nia yake ya kuchapisha. Hapa Katuga anasema kwamba kiini cha tatu cha kudhihirisha kina utofauti kidogo kwa kuwa kimechaguliwa kimoja cha kufanya, imebaki manifestation of deed. Kwa hiyo upande wa jamhuri walipaswa kuthibitisha manifestation of deed, sio overact na sio kuchapisha. Sasa anasema kwamba katika section ya 13 ya Interpretation Act inaonyesha kuwa maneno haya hayako similar unless kuwe na neno similar mbele ya hayo maneno. Mtu hatokuwa sahihi kama mtu ataonyesha neno moja lilitumika kati ya hayo au mtu akatumia neno lingine lisitumike. Hakutokuwa na nyingine litakalolazimisha jamhuri ithibitishe overact na sio deed.
Upande wa jamhuri kupitia mashahidi wake 17 unathibitisha kuwa umeonyesha viini vya kosa la uhaini. Nikianza na kiini cha kwanza kuhusu kiini kuwa yeye ni mtiifu na raia wa Tanzania, ambapo mtumiwa alikiri kuwa ni raia. Hoja hii tunaiweka pembeni ya kiini kuwa kimekuwa approved. Ukija kiini cha pili cha kutengeneza nia, naomba tuangalie maeneo yaliyotumika alitengeneza nia. Kesi ya Mahendra KCV versus Karnataka, kesi nambari 1238 ya mwaka 2020. Hii ni kesi ya India. Inasema kwamba uchochezi ni kushawishi, kushauri, ni kushawishi, kushauri na yanaweza kusababisha consequence. Kwa tafsiri hii, maneno yaliyotumika kwenye hati ya mashtaka bila kufanya jitetee yanaonyesha wazi kwamba suggested consequence. Kwa hiyo mahakama kutokumpa mshtakiwa haki ya kujitetea yanaweza kumtia hatiani. Maneno yamethibitishwa na mashahidi wote akiwemo PW17 ambaye yeye alisikia kwa ukaribu kabisa, alithibitisha. Maneno ya kutisha serikali yanaweza kuthibitishwa kwa vyombo mbalimbali. Kutishiwa, vitisho imetafsiriwa kwenye Oxford Dictionary Second Edition. Anasoma hapa wakili wa serikali Nasro Katuga. Anasema kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 39 kwenye mabano 2D, mtu yoyote atakayetengeneza nia kwa nia ya kuitisha serikali basi utakuwa umetenda kosa. Kwa hiyo upande wa jamhuri, kiini cha nia ya kuweza kuitisha serikali tunasema kwamba kimethibitishwa na ushahidi wa PW1, PW16 na PW3, ambapo PW1 na PW16 wamesema kwamba maneno yaliyochapishwa yalikuwa na lengo la kuweza kuitisha serikali, na wakasema kwamba kuitisha serikali ni kuweza kuvunja sheria, ambapo serikali ni kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu kwa mujibu wa sheria. Lakini Katuga akatuambia tena kwamba PW3 amesema kuwa walipanga kupiga watu mawe. Hoja kuwa serikali imetajwa au la, serikali imetajwa constructively. Kupitia hoja ya constructively, kilichotajwa ni serikali, halijatishwa bunge wala mahakama. Kwa hiyo tunasema kwamba prima facie imekuwa established kupitia hiyo hoja ya to intimidate ambayo imekuwa proved. Waheshimiwa majaji, upande wa jamhuri umeleta mashahidi wengi ambao wameonyesha wamesema kwamba walichocheka na uchochezi wa mtuhumiwa. Kitendo cha kuyatoa na kuyachapisha ndicho kinachoonyesha manifestation with deed. Unlike kesi ya Agrey Likungi Matata, unlike kesi ya Atibugandi, na hapa ndipo utaona kila kesi inayoamliwa kutokana na mazingira yake. Cross examination haikupinga maneno, ilijikita katika kuhoji, je, maneno yale ni uhaini? Mashahidi wamethibitisha kuwa mshtakiwa alitoa maneno yale. Hivyo upande wa jamhuri inaona kwamba imethibitisha kwa kuwa haijawa cross examined. Waheshimiwa majaji, swala la kuchapisha limezungumzwa na mashahidi wa upande wa jamhuri kwamba waliona YouTube kwenye akaunti ya Jambo TV. Waliona YouTube kwenye akaunti ya Jambo TV. Sasa hapa anaendelea wakili wa serikali Nasoro Katuga kwa kusema kwamba waheshimiwa majaji, kuliattempt kuitoa hiyo video, tuliattempt kuitoa hiyo video, lakini Technicalities haikupokelewa. Kuna aina tatu za ushahidi: ushahidi wa maneno, wa maandishi na ushahidi wa maneno na ushahidi wa maandishi. Hapa amesema kwamba nimesahau kidogo, mtanikumbusha. In the absence of evidence video that does not mean all evidence are corrupts. Huyo ni wakili Nasoro Katuga ametuambia hivyo, ametokea Kiingereza chake hapa kwamba in the absence of evidence that does not means all evidence are corrupt, kwamba kutokuwepo kwa video haimaanishi kwamba ushahidi wote umekufa. Kwa hiyo hapa upande wa jamhuri inataka mahakama iamini kwamba maneno tu inaweza kuwa ni ushahidi. Alafu Katuga ni mkavu, hata aibu haoni. Mawakili wenzake wameinamisha vichwa hapa, lakini Katuga anaendelea na kukomaa na kile ambacho anakiamini yeye. Katuga anasema kwamba ushahidi wa maneno ni sahihi kama unaaminika kutumiwa bila kutumia documentary evidence. Haya si maneno yangu, yapo kwenye kesi ya Abbas Kondo versus Jamhuri CAT 472 ya mwaka 2017 Tanzria 12 ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020. Lakini kitu kizuri zaidi kwenye kesi ya Goodluck Kionda versus Jamhuri, kesi nambari 118 ya mwaka 2013 inasema kuwa kila shahidi ana haki ya kuaminiwa, haisemi mpaka huwe na document evidence au documentary evidence. Lakini PW1 alisema ni mtuhumiwa aliyechapisha kupitia Jambo TV. Pia PW17 alisema kwamba kupitia sisi, wewe ndio uliyechapisha. Waheshimiwa majaji, kupitia hoja hizi mashahidi wanasema kwamba kupitia kitendo cha kuongea na vyombo vya habari, kitendo kilikusudia maneno yako mtuhumiwa yaufikie umma ili umma uchocheke. Umma ni kina nani? Kifungu cha 5 kanuni ya adhabu ya sheria iliyoweza kutumika kumshtaki mtuhumiwa. Tumezungumza publication. Publication ni kitu gani? Black Law Dictionary inatafsiri nini maana ya kutangaza. Taking into the account that it was live streaming. Hivyo kupitia viini vyote vya uhaini, jamhuri imethibitisha hivyo kwamba tunaona mtuhumiwa anapaswa kupewa nafasi ya kujitetea kutokana na mazingira ya kesi yake. Lakini Katuga anaendelea kutuambia kwamba PW1 amesema kwamba mtuhumiwa wakati anahojiwa alisema maelezo yake au ushahidi wake atakuja kutolea mahakamani. Hivyo kwa kuwa jamhuri imethibitisha viini vya kosa, tunaona ni haki ya mshtakiwa kujitetea kwa mujibu wa kifungu cha 312 kwenye mabano 1 cha sheria ya makosa ya jinai.